Kwa jina naitwa Magubika Amani, ni mratibu wa bodi ya ligi mkoa wa Shinyanga. Leo hii tulikuwa na mchezo wa playoff kati ya timu ya Kurugenzi kutoka mkoani Simiyu pamoja na timu ya Moro Kids kutoka mkoani Morogoro. Mchezo huo kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni wa playoff, lakini kwa bahati mbaya mpaka dakika hii timu ya Kurugenzi kutoka mkoani Simiyu haijafika katika kituo kilichopangiwa na bodi ya ligi cha mkoa wa Shinyanga bila sababu zote za msingi. Mimi kama mratibu wa bodi ya ligi nilipata maelekezo kutoka bodi ya ligi kwamba mchezo huu utachezwa leo katika uwanja wa CCM Kambarage, lakini timu ya Moro Kids imefika kama kawaida na taratibu zote za mchezo zimefanyika, pre-match meeting imefanyika, maandalizi yote ya uwanja kwa 100% yamefanyika, lakini mpaka tunazungumza katika taarifa hizi ni kwamba timu ya Kurugenzi kutoka mkoani Simiyu haijafika katika kituo cha Shinyanga. Lakini mimi kama mratibu nilijaribu kufanya jitihada za maksudi kuwasiliana na viongozi wa FA mkoa wa Simiyu. Nimejaribu kuwasiliana na mwenyekiti wa Simiyu pamoja na katibu wa Simiyu, viongozi wa klabu ya Kurugenzi, lakini ushirikiano ulikuwa ni mdogo sana. Kila unapowapigia simu wanakuambia kwamba timu itafika katika kituo, lakini mpaka dakika hii timu haijafika kituo, na sijajua sababu gani ambazo zimefanya timu hiyo kutofika katika kituo walichopangiwa na bodi ya ligi. Mimi kama mratibu wa bodi ya ligi ninahakikisha kwamba taratibu zote za mchezo wa mpira zinazingatiwa. Ukaguzi wote umefanyika kuanzia asubuhi na mpaka sasa hivi. Baadaye lazima nipeleke taarifa zangu makao makuu ya TFF na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni za mpira zinazingatiwa, kwa sababu wao ndio wenye maamuzi ya mwisho juu ya masuala ya mpira wa miguu, kwamba timu inapopangiwa kufika katika kituo ikishindwa kufika bila sababu zote za msingi, basi kanuni za TFF zinazingatiwa. Hakuna maelekezo mengine tofauti na hayo.